Dunia wa saa. Mtu anaweza kwenda mahali popote, anaweza kwenda mabonde kuinama, mabonde kuinuka, kwa sababu ni nafasi ndogo sana mpaka kufikia mwaka ujao. Ni nafasi ndogo sana kupumzika mwaka mzima tu, kuanzia mwaka 2025 mpaka 2026, mwaka moja tu.
Hadi 26.
Mwaka mmoja tu.
Mwaka moja hautoshi.
Mwaka mmoja wa likizo hautoshi.
Utamu wa walimu likizo za lazima.
Hautoshi bwana, binadamu ana mengi ya kuburudikia bwana.
Aya.
Utamu wa walimu.
Likizo fupi tu ya mwaka mmoja.
Eti bwana, kuanzia tu mwaka huu mpaka mwaka ujao, kejeli, kejeli, ni kejeli, wamekejeliwa.
Kinaya. Naam.
Ndiyo ndugu Hassan.
Naam.
Kina cha hekima.
Lakini hata kabla ya kina cha hekima ulianza na kuamkua ndugu yetu Vini, hali namna gani Wasta, mazingira yake na jamaa zangu, ndugu na marafiki hapo Wasta, DJ, waogeleaji, walaji mbuzi, SS mwenyewe, hawajambo?
Hawana neno, wana meno tu. Kusema kweli, hali ni njema, alafu mvua kwa wingi sehemu hizi, jinsi walivyotabiri watabiri wa hali ya anga walivyosema kwamba kutakuwa na mvua mfululizo mfululizo.
Naam.
Mvua ni kwa wingi sana, hata sasa hivi tunapoongea mvua inanyonyota, yani mazingira mazuri kweli. Lakini pamoja na hivyo, maji ni moto, tulishachemsha, waogeleaji wanaendelea. Hata sasa hivi nasikia kuna watatu watano wameshaingia kwenye maji wanaogelea. SS ya jambo yu salama, DJ na bonge bonge la muziki wapo, akina Benjao Mwami, Peter mdogo wangu wapo, vijana wote, akina John Muyuyu kinyozi ambaye hata kama una nywele atakunyoa tu, wapo.
Maana chambilecho hayati Raila Odinga zipo aina mbalimbali za nywele.
Muyuyu. Nywele.
Na zina majina tofauti
Majato.
Lakini tatizo ni kwamba aina fulani alisahau siku hiyo hiyo darasani, hakumbuki.
Alisahau. Alisahau.
mwalimu alimueleza lakini alisahau.
Alisahau, na kusahau ni sehemu ya maisha.
Wana zipo aina mbalimbali
Bora tu isiwe dementia.
zipo aina mbalimbali za nywele kutegemea ni sehemu gani ya mwili.
Zipo.
Baba apumzike.
Alikumbuka mashurubu tu.
Sawa, huyo kinyozi salamu zimefika guru.
Sana.
Naam.
Ndio cha hekima,
Aha.
pambana. Maisha ni mapambano, kuishi ni kupambana, tena kupambana mpaka mwisho. Lakini ukipambana kijinga utashindwa kijinga.
Pambana kierevu.
Kupambana kunahitaji akili, ubongo, bidii, moyo, malengo, sababu, nia, maarifa na maandalizi kamili kwa kutumia akili tambuzi na akili za mbuzi. Maneno
No hayo.
Unachanganya zote mbili.
ndio.
Za mbuzi na tambuzi.
Yaani kila akili itumike mahali inapohitajika.
Kuna wakati za mbuzi zitafanya na kuna kipindi cha akili
Jamani, jamani, jamani,
Ai,
tambuzi.
jamani.
au mzee, achana.
Maskini akili za kondoo hazijatajwa popote.
Kondoo mnyonge.
Kwa hivyo wanafunzi wanaofanya mtihani wapambane na wachague watatumia akili gani, ubongo gani, bidii vipi, moyo vipi, malengo gani, na wana sababu gani, nia na maarifa gani, na je, wana maandalizi kamili, na akili je, ni za mbuzi au tambuzi?
Naam. Akili zipi? Naam. Mbuzi. Maneno.
Maneno hayo.
Neno.
Hayo yote yanapatikana katika kipindi hiki, kipindi bomba kutoka kwa watangazaji wenye haiba wanaostahili na kustahiki sifa, sio wanaosifiwa bila kustahiki wala kustahili sifa. We.
Ewe.
Tena hapo.
Umeniacha madongo kuinuka.
Ewe. Ewe. Yaani hiyo inaitwa kauli parafujo.
Ndio, swali la leo.
Naam.
Muda wa miaka 10 kwa neno moja ni mwongo. Miaka 100 kwa neno moja ni karne. Je, siku 30 au mwezi mmoja mzima huitwaje kwa neno moja katika Kiswahili sanifu, Kiswahili mufti?
Abu, umeipata hiyo?
Naam.
Guru kasemaje?
Kwamba muda wa miaka 10 ni mwongo, miaka 100 ni karne.
Ni mwongo.
Je, siku 30 zinazokamilika katika Kiswahili sanifu zilizokamilika?
Kiswahili. Siku 30
30 za mwezi,
za mwezi. Ametaja mwezi.
za mwezi mmoja.
Naam, ili kuondoa neno mwezi.
Mwezi.
Naam.
Maana wanaita mwezi.
Naam.
Lakini tunataka 30, 28 kama wewe Tomkins.
Hata kuna 31 na pia kuna 28, 29, kama mimi 28 Februari.
Mwezi wako ni 28.
29.
Kwa hiyo hizo siku 30 zinazokamilisha
29 yangu 29.
Za mwezi zinaitwaje katika Kiswahili sanifu?
mwezi. Hicho ni Kiswahili cha mwalimu wala Kiswahili cha guru.
Neno moja.
Ni mwezi tu, ni mwezi tu bwana.
Neno indala.
Achana na mimi babu Kalumeke, ni mwezi tu.
Umwezi mulala.
Mwezi mlala tu.
Ndugu Hassan Mwana wa Ali, naomba unitafsirie maneno haya kwa Kiswahili. Moon,
Mwezi.
month.
Mwezi.
Thank you, very good.
And I see where you are coming from. Maana
I'm coming from Wasta.
wazungu na kizungu chao.
Na kizunguzungu na kizungumkuti.
Ati moon kwa Kiswahili wanasema mwezi. Na mwezi kwa Kiingereza ni month. Watatuacha tu wasta. Ndio hapo hapo tunapotembelea siku 30.
Siku 30 mwezi kamili kwa neno moja tu. Asema nilikaa huko badala ya kusema mwezi mzima au badala ya kusema siku 30. Wewe tamka tu neno moja.
Unavosema mwongo, unavosema karne. Kazi kwako. Tuendelee babu.
Kazi kwako. Katika maisha watu wengine wana sura za malaika, lakini roho za mbweha.
Huu mbweha ana nini? Tomkins, mbweha ana nini?
Mbweha roho.
Roho yake inakaa Ni chafu.
Roho chafu, roho chafu sana.
Ni mnyama umekaa naye.
Mbweha si hata mnyama wa kujihusisha naye.
Ndugu Tomkin Baraza Senator pamoja na Abu Salwa, mbweha mnamuhitaji kwa lugha yenu?
Libwe.
Na munyu.
Oh, na Tomkins mnaita? Mnaita? Na guru, ukisikia lugha ya Abubakari Salwa kwamba mnyama anaitwa li, jua ni jitu ambalo alifai li. Ati hapo ni li.
Libwe.
Mbona sio bwe ni, mbona sio bwe ni li.
Ndugu Mwalimu Eric Muteti, niambie mbweha anaitwaje kwa lugha yenu ya Kikamba? Ili nikurushie tu senti kidogo ukanywe chai.
Aya.
Kikamba mnamuitaje mbweha?
Libwe.
Au yeyote tu anayetoka Masaku, anayetoka Makueni, anayetoka Kitui, mbweha mnamuitaje?
Umeamua ni watu wakatonzweni tu.
Na watu wa Kathonzweni na Chevaluki.
Ui. Kwa hiyo roho ya mbweha, tuepukane na roho ya mbweha tu.
Dibaji za maisha, roho za mbweha. Sasa tujibu, hebu tusikilize dibaji za maisha bila kuwa na roho za mbweha. Sasa ukipata shukuru, ukikosa endelea kutafuta.
Ukipata shukuru,
Shukuru.
ukikosa shukuru, ukiendelea kutafuta.
Naam, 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 naam. Kitakachokusaidia kupata zaidi ni zile shukrani zako. Naam.
Nimeinakili hapa, na hata kama unatizama TV47 utaniona kwenye simu yangu na inakili hiyo dibaji.
Na huwezi kunakili bila kuwa na akili.
Abu pia unamuona, Tomkins pia unamuona na kalamu na karatasi. Wote hawana akili za mbweha na roho za mbweha.
Okubwe.
Lele, unasema libwe yu. Una mambo.
Dibaji ya pili,
Kumusiru.
pambana kwa tahadhari. Mapambano yote ni hatari.
Mapambano yote ni hatari.
Hatari.
Pambana kwa tahadhari.
Kwa hivyo pambana kwa tahadhari, mapambano yote ni hatari.
Hatari.
Ukisikia pana pambano jua ni hatari.
Dibaji ya tatu, hakuna vita vitamu, vita vyote ni vichungu.
Alimradi ni vita.
Ni vita, ni vita,
Pana uchungu, pana mavune, maumivu.
chungu humo. Tena vita huwa ni ngondo ya kirindanda,
Ngondo ya Kirindanda.
Hicho sasa ni kibanya mlenge.
ngondo hasa ya kirindanda. Asani, una kamusi hapo, utapekua.
Tukija kwako tuonyesha kamusi 78. 78. Siku ya wasta.
Siku ya wasta.
78.
Hiyo imesababisha Watanzania wamenialika niende nikaelezee kuhusu kamusi na umuhimu wa kamusi, lakini lazima wanilipie nauli.
Na mimi naringa na kamusi tatu.
Dibaji ya nne, ukisikia mtu anasema leo siku yangu ni mbaya, ujue amekosa pesa.
Ubaya wa siku ni kukosa pesa.
Naam, huo ndio ukweli wenyewe.
Hapo naye guru kunitaja tu kwenye dibaji.
Amekosa chisendi.
Siku yangu ijawa nzuri.
Leo siku yangu mbaya sana, hana hela.
Hana hela.
Dibaji ya tano, anayekununua leo kesho atakuuza.
Kesho atakuuza.
Hiyo ni kali wa.
Huyo huyo anayekuambia chukua hizi unichague unipigie kura, amekununua, kesho atakuuza.
Amekununua hata.
Atakuuza popote tu anapotaka.
Dibaji ya sita, usipambane kijinga. Usipambane kijinga.
Usipambane kijinga.
Kidokezo cha nasaha, heri akili za mbuzi.
Kuliko tambuzi.
Heri akili za mbuzi.
Yani mimi ni yangu tu.
Heri za mbuzi ili usinunuliwe leo.
Haya, hapo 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 tupate vidokezo alafu tujitose kwenye akili za mbuzi.
Mbuzi
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Haya. Aliyekuwa malkia wa Thailand anaitwa Sirikit afariki dunia akiwa na umri wa miaka 93 na ada mbalimbali za usafiri wa angani zaongezwa kutokana na sheria iliyoidhinishwa hivi majuzi na Rais William Ruto. Tumieni magari kama sisi. Hiki ni kionjo tu. Beatrice Maganga atakuwa nasi kutufahamisha habari hizi na nyinginezo akitumia akili za mbuzi dakika 10 zijazo.
Mbuzi.
Vidokezo vya habari za Radio 47.
Na guru, kabla hujatupa akili za mbuzi,
ndio.
shikamo. Mbweha kwa Kikamba anaitwa Mbiwa. Huyo ni mwalimu Mteti, wanamuita Mbiwa, Mbiwa. Mteti wanamuita Mbiwa.
Wa. Ule kimilio anaitwa Enji Pwe.
Alafu aongezee nyingine ili nimuongezee kiasi kikubwa cha chai.
Staftai.
Na mbwa mwitu anaitwaje kwa Kikamba?
Kimili.
Mbwa mwitu.
Haya, mbwa mwitu kwa Kikamba tayari ashapata buffalo. Sasa Anatafuta kahawa.
Sutse.
Bwana, maana chai mkono moja tu hapana. Ngoja nimuongezee na mkono wa pili.
Eshisutse.
Mbwa mwitu.
Engipwele ndio si suche.
Eshisutse.
Jamani, tunaomba Kikamba, si Kibanyamulenge.
Engipwe.
Tuendelee guru.
Tuendelee. Naam, nasaha ya leo ni heri akili za mbuzi.
Akili za mbuzi.
Za mbuzi.
Naam.
Ngulusumu, kukwambia mara nyingi, tena mara nyingi tu kwamba kuna akili za aina mbili, akili tambuzi na akili za mbuzi. Tumia akili kila wakati, Ngulusumu. Ukikosa akili tambuzi na ikibidi utumie akili za mbuzi. Heri akili za mbuzi.
Akili za mbuzi.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Neno hayo.
Katika msitu wa Bongo Lako, msitu ulioitwa Bongo Lako, kwenye vichaka vya majani mazuri na nyasi fupi, walipatikana mbwa mwitu wengi wakali. Walizoea kutembea pamoja, wakiwinda pamoja na kula pamoja. Lakini mbwa mwitu mlafi moja hivi, mtaka yote hivi, alitamani awe akila peke yake bila kushirikiana na wenzake. Akaamua kutembea peke yake, awinde peke yake, na akipata ale peke yake, ashibe peke yake.
Ah. Hey.
Ngulusumu, ukikosa akili tambuzi, heri akili za mbuzi.
Hey.
Maneno
Maneno
Maneno hayo.
hayo.
Mbwa huyo wa mwitu hakuamini kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Hakuamini hiyo falsafa. Lakini hata hivyo kuna chembe chembe za ukweli kwamba siku hizi umoja ni kasheshe tu na utengano ni kashata za kula adoado.
Ado ado.
Unakula tu ni kashata, unakula adoado ukiwa peke yako. Hassan mwana wali, ukiwa peke yako na umepata hata chungwa moja, una haraka. Unakula tu ado ado, lakini una chungwa moja na umezungukwa na watu watano. Ah, bwana we, ni kasheshe tu. Kwa hivyo tunaishi katika dunia ya umoja si nguvu, umoja ni matatizo. Watu wamekuwa kwa sababu moja, kwa sababu watu wamekuwa na ubinafsi wa fisi na kujipenda tu nafsi zao kama mbwa mwitu. Gulusumu, fikiria uhalisia wa maisha, tumia akili, na ukikosa akili tambuzi, heri akili za mbuzi.
Mbuzi.
Maneno
Maneno hayo.
hayo. Yule mbwa mwitu aliwinda peke yake kwa siku kadhaa, lakini hakupata windo lolote. Wanyama wote wadogo kama vile swala, digidigi, tondoro, tohe, swala tomi, swala twiga, sungura, mbawala, ndezi, mbuzi mawe, funo na wengineo, walipomuona tu walikimbia na kutoroka. Mbwa mwitu alidhoofika kwa njaa, akalia. Lakini ghafla, bila kutarajia, mbuzi moja aliyewaacha mbuzi wenzake mbali, akiendelea kula peke yake, alijikuta mbele ya mbwa mwitu yule mwenye njaa, akajua amepatikana. Ngulusumu, hali ikiwa ngumu, tumia akili, na ukikosa akili tambuzi, heri za mbuzi.
Akili za mbuzi. Tumia za mbuzi.
Heri akili za mbuzi.
Maneno hayo.
Neno hayo.
Mbweha alipomwona mbuzi yule alicharuka, akang'aka na kunguruma, huku amekenya meno yake yote nje. Akamwambia mbuzi, leo lazima uliwe, utafunwe, Umezwe mzima mzima bila huruma. Njaa yangu itaisha leo kwa nyama yako we mbuzi. Mbwa mwitu akajongea karibu na mbuzi yule polepole. Mbuzi alishangaa na kujiuliza atumia akili gani, tambuzi au ya mbuzi? Akafikiri akasema, akamwambia mbwa mwitu, kaka yangu mbwa mwitu, ninakuomba uniruhusu tu unipe dakika kidogo tu nicheze, nisherekee kifo changu. Gulusumu, ukikosa akili tambuzi, ili akili za mbuzi.
Tumia za mbuzi.
Mbuzi.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Maneno hayo.
Mbwa mwitu alikubali mbuzi acheze, asherekee kifo chake kabla hajaliwa. Akaambiwa asipoteze muda kufanya sherehe ndefu. Pale pale mbwa akaomba aruhusiwe, akasema, naomba uniruhusu niwe nikipuliza kipenga hiki nilichovaa shingoni kitoe sauti ya kuchangamsha sherehe yangu ya kuiaga dunia. Mbwa mwitu alimjibu kwa ukali, fanya haraka. Mbuzi akaanza kupuliza kipenga akirukaruka, sauti ikafika mbali kule alikokuwa bwana mfugaji yule mwenye mbuzi. Akaja mbio akiandamana na mbwa wake wakali 10, tena wakali zaidi ya yule mbweha mwenye njaa. Walipofika tu, mbwa mwitu alivamiwa akararuliwa kama karatasi. Hiyo ndiyo akili ya mbuzi. Asiyetumia akili tambuzi, heri akili za mbuzi.
Za mbuzi.
Mane.
Maneno hayo.
Wa
Ukiujua huu na huu hujui.
hujui.
Tuwashukuru pia watazamaji wetu wa TV47 kuwa nasi kitengo hiki cha nasaha. Tutawaaga kwa muda, watarejea tena saa 4 wakati wa kitengo cha nani mkali. Kwa sasa tunamkaribisha Beatrice Maganga ambaye huyo anatumia akili tambuzi na pia akili za mbuzi. Atumegee taswira ya taarifa za habari. Shukran Babu Kalumekei, Tomkins Baraza, puliza kipenga cha mbuzi, puliza kipenga cha mbuzi.
Yes.
Hekima na busara za Babu Kalume.